Hivi jinsi mnavyoona, jinsi mnavyoona hivi, tumelala nje, mvua imetunyeshea, sasa tutaenda wapi?
Hali ya hewa kwa kweli kwa sasa hivi iliyoko kwa upande wa wananchi ni mbaya. Mimi kama mwenyekiti ninachoomba serikali tusaidie.
Na ripoti kutoka hapa shule ya sekondari Magugu, kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ambapo usiku wa kuamkia leo kuna mvua ambayo iliambatana na upepo mkali ikapelekea kuezua paa za madarasa manne katika shule hii, lakini pia hata katika maeneo ya vijiji nyumba za wananchi zimeweza kuezuliwa. Tumefika kujionea uharibifu ambao umeweza kujitokeza, lakini pia hapa shuleni tumezungumza na mkuu wa shule pamoja na wanafunzi, lakini pia hata diwani pamoja na wananchi ambao waliathirika na tukio hilo.
Naitwa Mwalimu John Haruni Msuri kwa shule ya sekondari Magugu. Ni kweli jana mnamo saa 10:45 hivi mvua zilianza kunyesha, zilienda mpaka saa 11 kasoro dakika kama 5 hivi upepo mkali ukaanza kuvuma, na upepo uliendelea kuvuma kwa kasi, kitu kilichopelekea kwamba paa za madarasa yapatayo 4 kuezuliwa, na kwa kweli upepo ulikuwa mkali, paa zilichukuliwa zikaenda kutupwa mbali, lakini kwa bahati nzuri hakutokea athari yoyote ya kibinadamu, kwa sababu tulipoona mvua zinanyesha, tunataka kunyesha, tuliruhusu watoto kuondoka, na hivyo wakati hayo yanatokea wanafunzi wote walisharuhusiwa kwenda manyumbani. Hivyo hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa, hakuna mwalimu aliyejeruhiwa, lakini madarasa yetu kuta zimeharibika, bati zimeharibika na kenchi zimeharibika. Tulikuwa na madarasa mawili ya ziada. Kwa hiyo tulichokifanya madarasa hayo yaliyoharibiwa, wanafunzi wanaosomea hapo tuliwapeleka kwenye madarasa hayo mengine, na tulijaribu kuwaweka wengi wengi kama kwa kila darasa kama watoto 60 70 ili kuweza kuaccommodate, na shughuli za ufundishaji zinaendelea vizuri, hatujakwama na kiufundishaji hatujaathirika mpaka sasa. Tulipoona haya yaliyotokea, tulijipanga tangu jana jioni, na tulipanga walimu kwamba wanafunzi wa kidato cha pili ambao madarasa yameharibiwa yaelekezwe kwenye madarasa ambayo yapo, na kwa kweli mpaka sasa wapo ya madarasa wanasoma, na wao wako kama wanafunzi wapatao 351 wanafunzi wa kidato cha pili, lakini tumeweka kwenye madarasa yapatayo madarasa 6, basi wanaendelea kusoma, na kwa kweli tunashukuru Mungu kwa maana ya kwamba tuna madarasa ziada, hivyo hatujakwama.
Mpaka sasa mpango uliopo ni upi na ambacho kinaendelea ni nini hasa?
Yalipotokea hayo, tulitoa taarifa jana kwa viongozi wetu ngazi ya wilaya, na jana hiyo jioni alikuja afisa elimu wa wilaya na timu yake, wakaangalia hali halisi, wakajiridhisha hakuna binadamu, athari za kibinadamu iliyotokea. Lakini leo asubuhi mapema sana mkuu wa wilaya aliripoti hapa, alifika akakagua, akajiridhisha athari zilizojitokeza, akasema ameagiza wakaguzi kuja kukagua, kufanya tathmini ili basi ijulikane gharama kiasi gani zinahitajika kukarabati majengo hayo yaliyoharibika. Na tayari pia diwani wa kata alifika hapa, na yeye amesema kwamba kesho ataitisha ODC ya dharura ili waweze kuweka mipango ya namna ya kurekebisha hali iliyojitokeza.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Joshua. Kuja tu kutoka makazini nikaja nikaingia hapo ndani. Nilipoingia hapo ndani ndio nikasikia sasa upepo ndio unakuja ukaingia. Ulipoingia ndio nikaona paa likaezuliwa. Madhara ni mengi kwa sababu vitu vyote vimeloana. Na mapaa yenyewe ndio hayo hayo unavyoona, mabati yamezuliwa, yamepelekwa mpaka kule kwa jirani. Serikali naiambia tu ili watu waangalie kwa sababu hatuna hivi jinsi mnavyoona, jinsi mnavyoona hivi. Tumelala nje, mvua imetunyeshea, sasa tutaenda wapi? Sasa tutaenda wapi? Uongozi wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji amekuja hapa akasema kwanza tusubirie kwanza watu wakusanyike ndio tutakuja kusema.
Naitwa Hadija Mohamedi Ramadhani. Ilikuwa jana saa 11. Ilikuwa jana saa 11 inaendea saa 12. Niliona mvua ikiwa inakuja, nikawa nimeingia ndani. Nilipoingia ndani nikaona kimbunga kimekuja na mvua, nikaona bati limetolewa. Tukawa tumebaki wazi mimi na mtoto wangu. Nilipokuwa hivyo naye ikawa dirisha linashuka, likawa limetukosa kutupiga. Baada ya hapo tukatoka, tukakimbilia kwenye hiyo nyumba ndogo hapo jikoni.
Tukawa tumekaa hapo.
Kwa majina naitwa Philemon Jackson Mogo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mapea. Kwa kweli mvua ya jana iliponyesha ilikuwa na upepo mkali, imeleta madhara kwenye nyumba za wananchi. Kitongoji cha Mapea A kwa ujumla tu vitongoji vyote vimeathirika, nyumba 18 na kanisa moja. Na kitongoji cha Msimbazi sasa hivi tunakwenda sasa hivi kuangalia zile nyumba zilizoathirika ili idadi kamili iweze kutolewa. Kwa kweli nimetoa taarifa kuanzia jana kwa afisa diwani na afisa tarafa, na pia nilimpigia na simu na mtendaji wa kata, na ni kweli leo wametupa ushirikiano, wamekuja wameangalia. Tuko na wananchi hapa wameshaona athari iliyojitokeza. Nyumba kweli zimeanguka, bati zimejikunja kunja, zingine hazifai hata kurudishia kwenye nyumba za wananchi. Hali ya hewa kwa kweli kwa sasa hivi iliyoko kwa upande wa wananchi ni mbaya. Mimi kama mwenyekiti ninachoomba serikali tusaidie. Mheshimiwa diwani ameniambia, ameshamwambia mkuu wa wilaya, kamati ya maafa na wenyewe waje washuhudie, na tunawapelekea nyumba halisi zilizoathirika kijiji cha Mapea, na wao waweze kutoa msaada kwa sababu hali ni mbaya. Wananchi sasa hivi hawako vizuri, na sasa hivi tumefanya mchakato, wananchi tuombane tu kwa majirani wenye nafasi tuweze kujihifadhi wakati mchakato unafanyika. Kwa kweli hali si nzuri hapa Mapea kulingana na upepo wa jana uliojitokeza, waandishi wa habari.
Naitwa Philbert Francis Modamba, diwani wa kata ya Magugu. Kumetokea majanga katika kata yangu na hasa kijiji cha Magugu pamoja na kijiji cha Mapea. Lakini tunaendelea kufanya utafiti kwenye vitongoji vingine kuona bado hatujapata taarifa kamili kuhusiana na maafa yaliyojitokeza. Kwa ujumla ndio maafa yaliyotokea. Kwa watu wako nje, hawana makazi kwa sasa hivi, ila na hatujajua kwamba uharibifu uliotokea kwenye baadhi ya hizo nyumba, labda chakula na vitu vingine. Ila tumeelekeza angalau uongozi wa kijiji ukae kikao na kupitia nyumba kwa nyumba na kujua madhara yaliyojitokeza ndani ya nyumba hizo. Ila kwa ujumla hakuna mtu aliyepoteza maisha wala majeruhi. Bahati nzuri kwa sababu mvua zilikuja takriban jioni saa 11 ambapo bado watu wengi wako nje, kwa hiyo waliona lile tukio lilivyokuwa, kwa walijihami. Kwa ujumla kilicho majengo ndio yaliathirika zaidi. Lakini pia na nguzo za umeme zimetu. Bahati nzuri tumejulisha watu wa TANESCO wamefika, wametangia jana, wamezima transformer, kwa hiyo umeme kwa upande wa Mapea haupo, na wanaendelea kufanya ukarabati wa nguzo na kuona namna gani ya kuisaidia au kuondoa hiyo hali, kuirudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Walioathirika wanapenda kusaidiwaje?
Tayari nimeshaongea na mkuu wa wilaya na bahati nzuri alishafika, ila naye ametoa maelekezo kwamba wale kamati ya maafa ikae ione, tutafanye tathmini, vikao viendelee, tuone namna ya kusaidia hao walioathirika pamoja na ikiwa na shule pamoja.